Mtazamaji, hatimaye taa zimewaka, mbiu ya mgambo imelia na hailii pasi na kuwa na jambo. Tulikuahidi na ahadi, mtazamaji, ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Ndiposa niko hapa mbashara kutoka makao makuu ya runinga ya Metropol papa hapa katikati mwa jiji kuu la Kenya, nazungumzia Nairobi. Mtazamaji, ni makala ambayo yanakujia kwa mara ya kwanza, nazungumzia Kapu la Spoti na mie ni Makali John. Nimekuandalia mengi ikiwemo mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, fainali ambayo imeweza kupigwa usiku wa jana kati ya PSG na timu ya Bayern Munchen, ambapo Paris Saint-Germain iliweza kuadhibiwa bao moja, na hivi sasa tunavyozungumza timu ya Bayern Munich ndio mabingwa. Pasi na hayo, kuna makala ambayo itakuwa nazungumza na alikuwa mchezaji wa timu ya taifa Harambee Stars Tito Mlama. Vile vile kuna masuala ya michezo riadha. Hivi ninavyozungumza mtazamaji, ni uweke macho nami pamoja na masikio, kwani nimekuandalia takriban dakika 45 hivi ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni yako. Na papo hapo mtazamaji, kwa maoni yako nakupa fursa ya kusema nami kwenye mtandao wa kijamii ambapo nimekuuliza swali letu la leo ambapo linasema kwamba je, wanamichezo wa Kongo ambao waliwakilisha taifa la Kenya katika mashindano tofauti tofauti wanatambuliwa? Je, wanamichezo wa Kongo waliowakilisha taifa la Kenya katika mashindano tofauti tofauti wanatambuliwa baada ya kustaafu? Mtazamaji, nakupa fursa ya kusema nami kwenye mtandao wa Twitter @MetropolTVKE, @MakaliJohn8, @OwanoNation. Alama ya reli ni Kapu la Spoti. Nitakuwa natenda haki baada kabla ya kipindi kuweza kutamatika, kwani nitakuwa napitia baadhi ya mbili tatu nisikie unasema sema vipi kuhusiana na swali hilo. Ila kwa sasa tuzamie taarifa ya kwanza ambayo tumeipa kipaumbele, na ni kuwa mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars, anamzungumzia Francis Kimanzi, amesema kwamba atakuwa na kikao hiyo kesho na baadhi ya washikadau katika FKF ambayo ni bodi ambayo inasimamia soka humu nchini, waweze kuzungumzia ratiba ambayo imeweza kutolewa na bodi ya soka barani Afrika, anazungumzia CAF, ili kuweza kutathmini ni vipi mashindano au mechi za kitaifa zitaweza kurejelewa. Kumbuka Amina Mohamed ambaye ndio waziri wa michezo humu nchini alikuwa amesema kwamba michezo hii itaweza kurejelewa, na hii leo ametoa taarifa kwamba jopo ambalo lilikuwa limeweza kutengwa kuweza kuzungumzia masuala ya spoti ni vipi wataweza kurejelea soka wakizingatia sheria ambazo zimeweza kuwekwa na Wizara ya Afya, na ni kwamba taarifa hiyo imekwisha tolewa hivi tunavyozungumza sasa. Francis Kimanzi hiyo kesho atakuwa anapatana na washikadau katika FKF kuhakikisha kwamba wanazungumzia mechi za CAF zitakuwa zinarejelewa vipi. Kumbuka timu ya taifa haijakuwa inafanya mazoezi, na hivi tunavyozungumza kwamba ratiba ya mechi hizo itakuwa inang'oa nanga kuanzia mwezi Novemba, mechi za kufuzu. Kumbuka taifa la Kenya Harambee Stars iko katika kundi G wakiwa na Misri, Kenya iko pale, Togo na visiwa vya Komoro. Ni mchakato mzima ambao utakuwa unafanyika hiyo kesho kuhakikisha tu kwamba timu ya taifa inaweza kurejea katika uwanja na kuweza kufanya mazoezi ili kuhakikisha kwamba mechi ya kuweza kufuzu dimba la AFCON ambayo litakuwa ni nchini Cameroon mapema mwaka kesho inaweza kufanyika. Vile vile CAF imetoa taarifa kuhusiana na mechi za kufuzu dimba la kombe la dunia ambayo litakuwa inafanyika nchini Qatar mwaka 2022, na ni kuwa tu mechi hizo zitaweza kupigwa mapema mwaka kesho ikiwa ni mwezi Machi tarehe 22 hadi 23. Tuweze kuweka macho katika makala haya ya Kapu la Spoti, tujue ni yepi ambaye ataweza kujiri hiyo kesho, wakati ambapo Francis Kimanzi mkufunzi huyu atakutana na jopo hilo na kuweza kutathmini hali itakuwa ni vipi. Na tukisonga mbele, tukiachia hayo ya FK, ya shirikisho la FKF pamoja na mkufunzi wa Harambee Stars, tusonge mbele ni kwamba beki wa Manchester United Harry Maguire ameweza kuachiliwa huru. Kumbuka Harry Maguire huyu ni mchezaji wa Manchester United ambaye aliweza kutiwa korokoroni mapema mwishoni mwa wiki jana alipopatikana kule nchi ya Ugiriki baada ya kuweza kutuhumiwa kwamba aliweza kuwanyanyasa watu ambapo walikuwa katika maeneo ya kuweza kupata burudani na akaweza kufungwa. Manchester United ilitoa taarifa kuhusiana na mchezaji huyu Harry Maguire na kusema kwamba kesi hiyo inasikizwa mahakamani, hivyo hawezi kuzungumzia kiundani hadi itakapofikia kwamba koti imeweza kuamua ni vipi hali itakuwa. Lakini Harry Maguire siku ya Jumamosi aliweza kuachiliwa huru, na kulingana na ripoti ambayo ilichapishwa na wakili wake anasema kwamba Harry Maguire aliweza kupinga zile tuhuma kwamba aliweza kuwanyanyasa watu ambapo alikuwa na Dadake huyu Harry Maguire aliweza kufanyiwa unyama na ikambidi huyu Harry Maguire kuanza kuzua purukushani katika visiwa hivyo ambavyo ni kule katika mji wa Mykonos, nazungumzia nchi ya Ugiriki. Hivi tunavyozungumza Harry Maguire ameweza kuachiliwa, lakini hakuweza kuzungumza na wanahabari, manake alisema kwamba yeye kama mchezaji wa haiba kuu, kumbuka alinunuliwa takriban kitita cha euro 80 kutokea kule Leicester City na kujiunga na Manchester United, hangeweza kutoa taarifa hiyo na akamwachia basi wakili wake kuweza kutoa taarifa kuhusiana na jambo hilo ambalo liliweza kutokea. Mara nyingi wachezaji wanapokuwa katika likizo kabla ya ligi kuweza kurejea, wanakwenda katika visiwa kujipa burudani, na ndiyo hali iliyompata huyu beki wa Manchester United Harry Maguire. Pasi na hilo, turejelee masuala ya riadha humu nchini ambapo tayari taarifa kuhusiana na mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 imeweza kutolewa na kwamba mashindano haya ambayo yanapaswa kufanyika katikati mwa jiji kuu la Kenya hapa hivi Nairobi itaweza kufanyika Agosti tarehe 17. Hiyo ni mwaka wa 2021. Kunradhi. Kumbuka baada ya ujio wa janga hili la corona, mashindano mengi yaliweza kuhairishwa kutokana na janga hili, manake limeweza kuangamiza ulimwengu mzima, kwa ulimwengu wote kwa ujumla la michezo haijaweza kusaza kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kupata tabu kutokana na janga hili. Kwa hivyo mashindano ya chipukizi ambayo ilipaniwa kufanyika hapa nchini katika jiji la Nairobi imeweza kusukumwa hadi mwaka 2021 tarehe ya 17, nazungumzia Agosti, na ni kuwa tu itakuwa ni wiki moja baada ya mashindano ya Tokyo. Kumbuka mashindano ya Olimpiki ya Tokyo yalikuwa yaweza kuahirishwa Tokyo mwaka 2020 yapeleka hadi mwaka 2021, na itakuwa ni wiki moja itakuwa inafanyika humo nchini, ikizingatiwa kwamba waziri wa michezo Amina Mohamed amekwisha toa taarifa kuhusiana na jopo ambalo alikuwa ameweza kulitathmini kwamba lishughulikia. Wametoa taarifa na wakasema kwamba kuna masuala ambayo yanapaswa kufuatiliwa ili kuhakikisha kwamba michezo inaweza kurejelewa. Kwa hivyo mapema mwaka katikati mwa mwaka kesho, mwaka 2021, tutakuwa tunaweza kushuhudia mashindano hayo ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Na mtazamaji, tukisonga mbele, tukiachana na taarifa ambazo tulikuwa tumezipa kipaumbele, ni kwamba tuangalie nchini Uingereza kwamba kipindi cha uhamisho ligi kuu nchini Uingereza baada ya kuweza kutamatika na Liverpool kuweza kutawaza kama washindi wa ligi hiyo, ni kwamba uhamisho umeanza kufanyika katika bara Ulaya na baadhi ya timu zimekwisha kuanza kusajili wachezaji hapa na hapa hivi. Timu ya Manchester City ambayo iliweza kumaliza katika nafasi ya pili itakuwa inaweza kumwachilia mchezaji John Stones. Kumbuka John Stones aliweza kujiunga na klabu ya Manchester City akitokea katika klabu ya Everton. Huyu ni mzaliwa wa Uingereza, anazaliwa mwaka 1994 na kulingana na mkufunzi Pep Guardiola hatakuwa na mhitaji sana msimu kesho. Kwa hivyo huenda mchezaji huyu John Stones akaondoka kutoka pale klabuni. Na timu ambazo zinapania kuweza kumsajili ni kama Chelsea ambayo ilimaliza katika nafasi ya 4, vile vile Arsenal pia walikuwa wameonyesha nia ya kupata huduma za mchezaji huyu John Stones ambaye chini ya mkufunzi Pep Guardiola hajapata nafasi, japo ni mchezaji mzuri sana. Akiwa Everton aliweza kuonyesha umahiri wake na ndiposa akajiunga na miamba hawa wa soka nchini Uingereza, Manchester City. Kwa hivyo tuweke macho tujue kwamba atakuwa anaibuka na kuelekea timu ipi. Kisha katika klabu ya Tottenham Hotspur ambayo inaongozwa na mkufunzi huyu ni Jose Mourinho ambaye aliwahi kuikufunzi Manchester United, wamemsajili mchezaji Pierre-Emile Højbjerg. Huyu mchezaji Pierre-Emile Højbjerg awali alikuwa anachezea klabu ya Southampton ambayo pia iko ligi kuu nchini Uingereza. Aliwahi kuchezea kule Ujerumani katika timu ya Stuttgart, vile vile akacheza katika Augsburg na amewahi kuichezea pia Schalke. Ni mzaliwa wa Denmark, anazaliwa mwaka 1995. Mzaliwa Agosti, huyu ana miaka kama 24 hivi. Kiangalia mimi ni mkubwa wake, lakini kitita ambacho anaingiza huyu bwana ni kikubwa kiasi cha haja. Kwa hivyo mtazamaji, Pierre Højbjerg amejiunga na klabu ya Tottenham Hotspur kwa kitita cha pauni milioni 12. Daniel Levy huyu katibu mkuu wa timu ya Tottenham Hotspur anasema kwamba ni usajili wa aina yake, maanake ukiangazia sana Højbjerg ni mchezaji ambaye anamiliki mpira vizuri, anaweza kuingia katika maeneo ya hatari na akaweza kufanya mambo kuwa ndivyo sivyo. Kumbuka ni mchezaji ambaye pia anatuma mikiki kutoka mita au yadi mbali sana. Ni mchezaji ambaye akipata nafasi chini ya mkufunzi Jose Mourinho huenda akaisaidia na hata msimu kesho tukaiona kufanya vizuri katika ligi ya Europa, manake wakumaliza katika nafasi Ya timu nne bora. Kisha kuna mchezaji Adam Lallana ambaye amecheza katika klabu ya Liverpool. Alijiunga na Liverpool mwaka 2014 akitokea klabu ya Southampton. Ana umri wa miaka 32 na Leicester City walionyesha nia ya kuweza kumsajili mchezaji huyu, lakini ameweza kujiunga na klabu ya Brighton ambayo pia iko katika ligi na msimu kesho wanatarajiwa pia kuweza kufanya kuhakikisha kwamba wananoa makali yao na kuweza kufanya kweli kuhakikisha kwamba tu wanapata nafasi hata kushiriki ligi ya Europa. Vile vile kuna mchezaji Pedro Rodriguez, huyu amecheza katika klabu ya Chelsea, alisajiliwa kutoka timu ya Barcelona, alijiunga akitokea Barcelona kwa kitita cha pauni milioni 100 na ameweza kuisaidia Chelsea. Kumbuka msimu wa 2016-17 alisaidia timu ya Chelsea kuweza kutoa taji la ligi ya Uingereza. Pasi na hilo waliweza kutoa taji la FA na pia ameisaidia klabu ya Chelsea kutoa taji la ligi ya Europa. Ameshiriki takriban mechi 137 ndani ya timu ya Chelsea na ameweza kufunga ama kuona lango mara kama 21 hivi akiwakilisha akiwa amevalia jezi ya samawati, nazungumzia klabu ya Chelsea. Vile vile kuna tetesi kwamba Thiago Silva, huyu beki wa timu ya Paris Saint-Germain ambaye kandarasi yake imeweza kutamatika pale PSG, huenda akajiunga na klabu ya Chelsea, japo alikuwa anashiriki mechi ya fainali ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kwa hivyo hakuwa anazungumzia, wakala wake hangeweza kuzungumzia hatma yake, manake akili zake alikuwa ameziweka pale katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini wakati wowote tunatarajia kwamba atakuwa anaweza kujiunga na klabu ya Chelsea. Pasi na Chelsea, kuna timu ambayo imeweza pia kutaka huduma zake na ni Fiorentina Italia, japo kwa kiasi kikubwa Thiago Silva huyu anasema kwamba angependa sana kucheza ligi ya Uingereza, na hapo ni asilimia kubwa kwamba huenda Chelsea wakapata huduma zake. Kisha kuna mchezaji Dejan Lovren ambaye alikuwa anapiga ndani ya Liverpool. Kumbuka hawa ndio walikuwa washindi wa ligi ya Uingereza. Sasa huyu Lovren atakuwa anajiunga na Zenit St Petersburg. Zenit St Petersburg ni baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinashamiri miaka ya awali katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Kisha kuna mchezaji Gabriel Magalhaes huyu ambaye ametokea Lille, kinda miaka 22. Mchezaji huyu ameweza kusajiliwa na Mikel Arteta, mkufunzi wa timu ya Arsenal. Kumbuka Gabriel huyu amechezea timu ya Lille na ni kinda, ukizingatia tu kwamba kikosi cha Arsenal kidogo kimekuwa ni hafifu, japo alishinda taji la FA kuibandua Chelsea, lakini msimu hajakuwa na matokeo mazuri. Kwa hivyo tarajio kwamba Gabriel Jumatatu hii amekuwa anasafiri kuelekea mji wa London kuhakikisha tu kwamba anafanya ile medical check-up katika klabu hiyo ya Arsenal. Kwa hivyo msimu kesho tarajie kwamba Mikel Arteta atakuwa anawakisha moto nchini ligi kuu Uingereza, hasa katika dabi kama zile tutarajia kama Chelsea dhidi ya Arsenal. Mtazamaji, kufikia hapo hivyo natamatisha kipindi cha uhamisho tetesi hizi za ligi kuu nchini Uingereza, lakini nachukua mapumziko. Baada ya mapumziko narejea kuzungumzia ligi ya mabingwa barani Ulaya, fainali kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya Bayern Munich. Usikwende mbali, tunakwenda madukani.